Je, umewahi kumuona katika pitapita zako kijana mwenye ushawishi na kuipenda kazi yake? Wengi humuona kituko juu ya kazi anayoifanya kwa kusimama barabarani, na pindipo inapopita misafara ya viongozi mbalimbali wa kiserikali husimama kando ya barabara na kuipa heshima kwa kuipigia saluti. Na hii ni exclusive maalum na kijana huyu Abdullah Kasim anayefanya kazi kupitia kampuni binafsi ya ulinzi ya 4G Security. Na sasa nitazungumza naye kinagaubaga juu ya historia yake, lakini pia mahaba na mapenzi aliyokuwa nayo juu ya kazi hii. Kijana Abdullah Kasim, labda kwa asiyekufahamu anapenda kukufahamu wewe ni nani na asili yako umetokea wapi hasa?
Ndio. Naitwa Abdalla Kasim Kopa, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja Zanzibar kutafuta maisha na si haba, nashukuru Mungu mpaka leo niko hapa. Nimeanza kwenye kampuni yangu ya SG Security mpaka leo niko hapa Midpoint na mpaka leo niko Midpoint vile vile, na nimechukuliwa na Midpoint moja kwa moja, maana kutokana na uredi wangu wa kazi, bosi mwenye moja kwa moja kanichukua direct kupitia walivyozungumza na kampuni, tumekubaliana, wakanichukua moja kwa moja. Ndio maana kila siku mnanikuta niko mwenyewe hapa, hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Wengi wanaokuona mitandaoni,
Ndio.
wengine hukuona kama ni vichekesho kwa upande fulani.
Sawa sawa.
Inapopita misafara mbalimbali ya viongozi wa serikali, hukuona kukamana kukaza mwili kwa kuipiga saluti.
Ndio. Ndio. Wazi.
Labda ni kwa faida ya mtazamaji na kutazama, tupe historia fupi ya maisha yako mpaka kuingia katika kampuni hii ya ulinzi.
Safi kabisa kiongozi. Stori yangu fupi, baada ya kuja Zanzibar kutafuta kazi, nikafanya kazi ndogo ndogo za hapa na pale, nikafanya biashara na vile vile nikavutiwa na kazi ya security vile vile. Baada ya kuingia nikaenda kozi miezi mitatu. Kwa hiyo mpaka leo nimeipenda sana hii kazi, na ndio maana naifanya kwa uweledi. Na mtu kwamba ukikipenda kitu kutoka moyoni lazima ufanye kwa uweledi vile vile. Kwa hiyo na protocol lazima tuzifuate, na ndio maana wakuu wa nchi wakipita lazima ni wasaluti, na sio viongozi yoyote atakayepita hapa njia hii lazima ni wasaluti. Kutokana na protocol lazima tupate protocol, sababu tumefunza kwenye kozi lazima tuheshimu viongozi, na kiongozi yoyote lazima tumheshimu, na ndio maana kila akipita hapa ninao na sauti vizuri. Ndio.
Labda kwa faida ya mtazamaji vile vile, tunakuona kwa mitandao sana ya kijamii ukiwa unatoa heshima kwa viongozi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Yani imekupa morali gani hasa ya kuweza kufanya vile hadi mpaka ukawa maarufu sasa hivi mitandaoni?
Safi kabisa. Hii njia kubwa airport wanapita viongozi mbalimbali, na hapa sisi Midpoint vile vile wanakuja viongozi mbalimbali. Kwa hiyo wanatuheshimisha na sisi vile lazima tuwaheshimishe, sababu wanakuja viongozi hapa. Na vile vile na vile vile njia kubwa, misafara yote inapita hapa. Kwa hiyo lazima wakipita lazima nipate protocol za kazi, na lazima tuwaheshimu, lazima tuwasaluti, lazima tupate protocol. Na ndio maana unaona nimepata morali, wakipita misafara hapa nakuwa na saluti vizuri, kutokana na ile kazi naipenda. Na vile vile kama ikitokea uongozi mkuu unanihitaji nifanye kipindi kikosi chochote, basi mimi niko tayari, kwa sababu hii kazi naipenda vizuri sana, tena naipenda sana. Yaani kwa ufupi kazi ya askari naipenda vizuri sana kiongozi.
Imekupa faida gani ama imekuinua kinamna gani hasa kazi hii ya security hapa Midpoint?
Imeniinua kidogo, si haba, nashukuru Mungu, tunapata kidogo mshahara na kusogeza siku, maisha yanaenda. Na ndio maana mpaka leo niko hapa nafanya kazi kwa weledi, kwa ubunifu zaidi. Na kazi yote lazima uwe mweledi, uwe mbunifu, ndio utafika mbali. Na ndio maana ubunifu wangu mpaka leo, wapo security wengine lakini unakuta hawafanyi protocol kama mimi, akija msafara njiani hawaisaluti, lakini mimi naisaluti kutokana na ile kazi naipenda, na ndio maana kila msafara ukipita mimi nao hapa lazima nisaluti. Ndio.
Labda umewahi kukutana na marafiki au ndugu jamaa na kuweza kukuzungumzia juu ya kazi yako unaoifanya, nini ambacho nakueleza?
Ni wengi tu, ni wengi tu.
Wengine wanakuwa wanakuponda bwana, unashobokea hawakufahamu, unajisumbua bure. Kwa hiyo ni changamoto nyingi nazipitia. Wengine wanakwambia ni shamba, wewe ni security tu, ni mlinzi. Kwa hiyo hizo changamoto ni nyingi nakutana nazo, lakini mimi sijali kutokana na naipenda kazi yangu, na ndio maana napata protocol. Sijali maneno ya watu.
Changamoto kubwa ambayo nimewahi kukutana nayo, nasema hii changamoto hii katika kazi yangu siwezi kuisahau, changamoto aina gani hasa?
Changamoto ni nyingi kusema kweli, changamoto ni nyingi, na unakuta watu wanakudharau. Mtu anakuja unakuta huduma nzuri, lakini unakuta mtu anakudharau kwamba wewe mlinzi tu bwana, wewe una kitu gani bwana. Kwa hiyo mazungumzo ya kashfa yapo ya kukudharau mtu, lakini wewe usijali. Kikubwa mimi nachofuata mimi ni kazi tu. Yeye kaja, nimemkaribisha vizuri, nimemhudumia vizuri. Kwa hiyo ina maana yeye akikushashifu wewe usipanic. Kwa hiyo hizo ni changamoto nyingi sana nakutana nazo kusema kweli.
Labda ungepata fursa leo ya kukutana pengine na mkuu wa kikosi chochote cha askari, nazungumzia vikosi vya SMZ lakini pia SMT vya serikali ya Tanzania, ikitokea fursa umepata kuzungumza naye, ungeweza kumwambia nini hasa?
Ndio. Ndio. Mimi ni cha kumuomba zaidi, naomba kama ni kiongozi yoyote kwenye kikosi chochote, anaomba anisaidie kwamba aniingize kwenye kikosi, iwe JKU, iwe KVZ, iwe JWTZ, iwe kikosi chochote kinachohusiana ni askari, ni askari, basi niko tayari. Anaitaka kweli kweli, na naomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi kwa hilo. Kama kuna kiongozi yoyote ananiona hapa sasa hivi nazungumza, basi wa kikosi chochote kikubwa kama JWTZ, kama JKU, haya JWTZ pia vile vile, naomba kama wananiona mpaka sasa hivi kiongozi wanifikirie. Naliomba hilo kila siku, na hilo ndio dua langu kuu kila siku.
Tunakwisha kuzungumza naye hapo ni alikuwa ni Abdallah Kasim anayefanyia kazi zake kupitia kampuni ya 4G Security, ambaye ametueleza kwa kina juu ya mapenzi ya kazi yake, lakini pia kila kitu ambacho anachokipenda ndani ya moyo wake. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said. Kwa taarifa zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, lakini pia upande wa TikTok kwa kuandika Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.